Chebet Birir, KTN News.
Now, Kahindi, aged 19, is still trying to come to terms with the reality of being a mother and a student while waiting to sit her Kenya Certificate of Primary Education at Mikireni Primary School. She is the seventh born in a family of eight who got in the family way after starting a relationship with a boda boda operator in 2017 while she was still a minor. Her situation is not unique to her hometown of Mariakani village in Kilifi County, but the teenage pregnancy crisis has swept across the country, compounded by the suspension of schools earlier this year due to COVID-19. Community workers hope that the resumption of learning in January will help to curb this trend.
Miaka 19, nasoma, niko darasa la 8. Tulishikana na kijana mwaka wa 2007, kufika mwaka wa 2018 kashika ujauzito, na tulienda Kizurini, tukaenda ripoti, tukaenda Mariakani, tukaenda jaza Tipiri, tukarudi tukaja tukaweka karatasi Kizurini. Kaambiwa kwamba huyo kijana atashikwa na hakushikwa mpaka sasa hivi.
Hiyo P3 baada ya siku 4 nikachukuliwa tena, nikaambiwa ni P3 imepotea hapo Kizurini. Hayo nikaambiwa niende nikampeleke tena akapimwe, nikasema mimi sina pesa.
Kesi ya huyu msichana nilijaza P3, nikarudisha polisi hiyo P3, wakasema askari akasema atapiga simu assistant chief wa hili eneo ili waone watamkamata vipi kijana. Kuanzia hapo mpaka saa hii hakuna chochote kimefanyika. Kijana yuko kwa barabara, tunamkuta kila siku, na msichana ndio alizaa, anateseka kila wakati anapitia kwangu, ananiambia mama, utanisaidia vipi kama ni mteteaji wa haki za watoto? Na mimi nilizaa nikiwa ni mtoto na saa hii bado naenda shule, majukumu ndio hayo, mtoto ni mgonjwa, mtoto anataka kunyonya maziwa. So alikuwa kila wakati huyu mtoto anakuja kwangu kunilalamikia, kwa sababu wakati mwingine hana hata maziwa kumpatia mtoto. Ananiambia mama nisaidie, niko na shilingi 50 nimpatie akachukue maziwa. Na kijana tunamuona kwa barabara.
When we talk to the community, they bring another perspective that is about laxity somewhere. It's not about the people who are not around, the perpetrators around. But when it comes to the structures to support now arresting the perpetrators, it's like there is a gap. So we are calling upon the key departments and calling upon stakeholders that we need to join hands to ensure that all cases that have been identified, we get the necessary support when it comes to arresting the perpetrators and also following the legal procedures.
Right, so we're taking a short break here on Weekend at One, but stay with us. We still have lots more after the break.